Ya, nataka tutazame wakati huu kikosi bora kabisa cha msimu ambacho mpaka sasa tunaweza tukasema hiki ni kikosi bora. Kwanza kabisa tutamweka Pinipini Kamara, alafu kulia Shomari Kapombe, alafu kushoto Mohamed Hussein Zimbwe, na 4 na 5 nitamweka Baka pamoja na Hamza, alafu pale katikati sita nitamweka Kagoma, pia nitamtuliza pale Fabrice Ngoma, alafu bila kusahau pia nitakuwa na Pacome Zouzoua, bila kusahau pia nitaangalia kule pembeni nitamtumia Elie Mpanzu, alafu pale mbele striker tutazama Prince Dube pia atakuwepo, alafu winga nyingine pia nitamweka Kibu Dennis. Hiko ndicho kikosi changu bora ambacho nikikitazama kinaweza kikacheza mechi yoyote kikashinda. Ukiangalia hapo wachezaji wa Yanga wameingia Baka, Pacome, alafu na Prince Dube watatu, lakini wengine wote hawa watabaki kama wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamewakilisha vyema mpaka sasa, na pengine nikiangalia kwa asilimia kubwa huenda wakachukua ubingwa msimu huu kutokana na quality yao wachezaji jinsi walivyo bora sana ambavyo wanacheza na kukupa matokeo katika mechi ngumu. Na isitoshe msimu huu Simba pekee ndio ambayo imefika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ikiashiria kwamba Simba msimu huu ni bora kuliko klabu zingine zote hapa Tanzania. Kwa hiyo kama katika ubora huo huwezi kuacha wachezaji wake kutamalaki katika kikosi chako bora. Japo pia pale benchi siwezi kumwacha Faisal Salum Feitoto, alafu nikiangalia mchezaji mwingine ambaye atakuwa benchi labda nani, nikimtoa pale Jangwani Young Africans, pengine Clatous Chama pia atakuwa benchi, na mwingine nani ambaye anaonekana kidogo ana ubora pale Jangwani, ana uhai kidogo, Max anaingia na kutoka. Lakini hawa wachezaji ambao nimeanza nao ndio ambao ningekuwa kocha pengine ningewapa nafasi ya wao kuanza kwenye kikosi changu bora ambacho kitatafuta matokeo. Kwa nini ukiniuliza nitakwambia msimu huu iko kikosi cha Simba ambacho nimekitaja ndicho kikosi ambacho kimeifikisha Simba fainali shirikisho CAF. Hiki kikosi cha Young Africans ambacho kimeingiza wachezaji watatu kwenye kikosi changu, unaona kimeishia tu hatua ya makundi, hawajaweza kutinga hata robo fainali. Kwa hiyo maana yake kulikuwa na udhaifu mkubwa ambao umepelekea wao wasifanye vizuri katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Na badala yake sasa pengine wanafanya vizuri kombe la shirikisho katika ligi yetu hapa nyumbani, CRDB Federation Cup, lakini bila kusahau Confederation Cup, bila kusahau pia na ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Hiko ndicho kikosi ambacho mimi nikiangalia, kikosi ambacho kinaweza kikaamua mambo makubwa sana. Wewe mtazamo wako ni upi? Kuna mchezaji gani pengine ameachwa, unakereketa kwelikweli, unaona bwana generator umeacha kikosi fulani hivi? Hebu tuambie mtazamo wako wewe ni upi? Lakini kikosi changu mimi hiko ndicho. Alafu kocha pia mimi bila kusahau kocha nitampa nafasi Fadlu, Davis Fadlu ndio awe kocha wa kikosi hicho ambacho nimekitaja hapo. Hapo mwamuzi wakati achezeshe yote Arajiga, wale kina Kayoko kina nani wachezeshe tu Elisa C, sisi tunapata matokeo. Lakini kama kikosi hiki labda ningesema nikibadilisha kidogo, ningeanza kuwafikiria kwa mbali mchezaji kama Faisal Salum Feitoto, lakini pia Pascal Msindo kutoka pale Azam FC. Hawa ndio kidogo ningeanza kuwawaza kuingia, lakini nikiwatazama wachezaji wa Yanga asilimia kubwa wasingeingia. Nikiangalia hawa kina Dickson Job hawezi kuingia kwa kikosi changu, lakini pia yule Boka hawezi kuingia, na yule nani yule Kibabage hawezi kuingia, Khalid Aucho umri wake umeenda sana hawezi kuingia. Alafu pia nikiangalia pale katikati Khalid Aucho nadhani Mudathiri Yahya pia hawezi kuingia. Badala yake watu wa Simba asilimia kubwa ndio watakaopata nafasi kwenye kikosi changu bora kabisa. Nadhani hiki ndicho kikosi ambacho hata wewe ukikisikiliza unaona yes, kikosi hiki, na kama ingekuwa ndio Simba inakamilika hivi, sidhani kwamba Yanga ingeweza kushinda hata mechi ya kesho kutwa. Ingawa bado nikichanga karata zangu ninaona mara hii aidha ni sare ama Simba inamfunga Yanga goli 1-0, 2-0, 2-1, Yanga anafungwa hiyo tarehe 25 kwa Mkapa Dar es Salaam. Kwa nini? Ni kwa sababu Yanga Wamemfunga Simba mara nyingi kidogo siku za hivi karibuni. Kwa hiyo wao kwamba hakuna jambo jipya kwao kumfunga Simba kwa siku za hivi karibuni. Alafu Yanga na Simba walivyokutana katika hizi mechi tano kwenye ligi, Simba ameshinda mara mbili, alafu Yanga ameshinda mara tatu. Katika mara sita ambazo wamekutana Simba na Yanga msimu huu, Yanga imeshinda mara tatu, Simba imeshinda mara mbili, sare moja. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ninawapa Simba ushindi kwenye dabi ya KARIAKOO. Wanaweza wakamfunga Simba, wakamfunga Yanga, ingawa kwenye dabi lolote linaweza likatokea, lakini tukizungumza kabisa, nikitazama kikosi ambacho juzi Simba wamecheza na Yanga jinsi ambavyo wamecheza, mimi bado nitawapa Simba kuweza kupata matokeo mazuri zaidi mbele ya Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu Simba ina kiu kubwa ya kuweza kumfunga Yanga. Yanga hata akipata sare ya bao 1-1, suluhu ya bila kufungana, Yanga anakuwa bingwa. Lakini Simba anaingia na plani moja tu ya kuja kumwadhibu Young Africans, ambapo nikitazama katika jicho la kiuchambuzi ninaiona Simba ikiweza kupata matokeo mazuri ya mbele ya mtani wake Young Africans kutokana na uongozi wao bora kabisa, ambao sasa hivi ukiangalia Simba wametulia kuanzia kwa Mangungu, Mo Dewji pia yule CEO wao, yani Simba wametulia vizuri kuliko Young Africans. Kwa hiyo mimi niseme tu ninawapa asilimia kubwa Simba ya kuweza kupata matokeo mara baada ya mchezo hapo kesho kucheza na Kagera Sugar pale KMC, tutakuwepo kutazama mchezo huo, lakini baada ya hapo kuelekea dabi ya KARIAKOO, Simba wana asilimia kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri dhidi ya Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu wana kiu kubwa, alafu pia wana wachezaji wengi wana nguvu kuliko Yanga. Wachezaji wa Simba wana nguvu zaidi, wachanga, yani wana kasi. Unajua hata kiumri, kijana mwenye umri wa miaka 18 mpaka 25 anakuwa na nguvu zaidi kuliko yule kijana mwenye miaka 30 mpaka 35 kwenda mbele. Kikawaida anakuwa hivyo. Kwa hiyo Simba asilimia kubwa kikosi chao wana umri mdogo. Kwa hiyo ule umri wao mdogo wanakuja kufanya vizuri zaidi ya Young Africans. Najua wapo watakaobisha na kupinga, lakini ukweli wangu ndio huu ambao nimeuzungumza leo. Kikosi changu bora ndio hicho, lakini pia katika kikosi ambacho ninakiona Simba na Yanga, Simba itaweza kumfunga Yanga siku gani? Hiyo tarehe 25 tu hapa. Tukutane kwa Mkapa tuione Simba inavyoenda kumkanda Young Africans kuanzia bao 2. Naziona Simba wakipata matokeo. Sioni hata sare nadhani. Japo mwanzoni nilisema kama kuna sare, japokuwa mpira unadunda, lakini kwa 100% Simba ina quality player zaidi ya Young Africans. Tutashuhudia. Najua kuna watu watakaopinga hili, lakini ukweli utakuwa ukweli kwamba Simba itaweza kumfunga Yanga Juni 25. Asante sana.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.